Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim wa ba'd. Naam, tunaendelea katika series yetu ya historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ambavyo tulipoishia, tuliona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mzuri, na leo moja kwa moja tunaendelea na kujua nini maana ya sira, na haya mambo yote tunayafanya kwanza iweze kukumotivate wewe uweze kujua ni nani naye kwenda kumsoma kabla ya kwenda kumwangalia vizuri. Alafu baadaye tutakuja kuangalia kuzaliwa kwake na mfano wake kama hivyo. Kwa leo tutaangalia ni nini maana ya neno sira, kwa nini tunasoma sira na mfano wake. Neno sira linatokana na neno sara yasiru sairan, naona, ambalo maana yake ni ku travel, kusafiri kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Allahu Akbar. Kwa nini limetumika neno sira katika kusoma historia? Waarabu kabla ya kuja Mtume ilikuwa sira inatumika kusoma biography, sawa, ya mtu, historia ya mtu fulani. Alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia hapo neno linapotumika neno sira, basi limekusudiwa kuonyesha historia ya Bwana Mtume na mambo yote yaliyofungamana na maisha aliyokuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaposoma sira, to travel, kama kusafiri. Kwa sababu gani imetumika hivyo? Kwa sababu sisi maisha yetu tunatembea katika kufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaishi kwa kufuata ile njia ambayo yeye amepita, twarikatul ubudiyya, yeye ndio njia ya kuelekea katika uja. Tukichagua njia nyingine hatutakuwa ni wenye kufika hiyo safari yetu. Sira inatumika katika incident za maisha yetu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunafanyaje? Tunasoma sira. Sasa kwa nini tunasoma sira? Yeye ndo njia, ndio njia ambayo tunaifuata sisi tuweze kufika. Kwa hiyo sasa kwa nini tunasoma sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Katika Qur'ani kuna aya zaidi ya 50 ambazo Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe ametucommand. Kwa hiyo kwanza tunasoma sira kwa sababu yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala ametucommand tumjue mtume wetu sallallahu alaihi wasallam sehemu mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, uswatun hasana. Maana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wakufanyaje? Yeye ndio wa kumfuata. Kwa hiyo kwanza kabisa tunakuwa hiyo ni kwa sababu Allah mwenyewe ametucommand sisi tumsome tumjue mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, kwa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata living examples, mifano hai ya kuweza kuifata. Maanake Allah tabaraka wa taala imekuja katika Qur'ani kwamba angeweza kutuletea sisi malaika au viumbe wengine wawe ni wakumbushaji kwetu sisi, lakini tungekadhibisha kwa kusema kwamba au malaika hao nini na mfano wake, sisi hatuwezi kuwa kama wao. Lakini ametuletea kiumbe kama sisi, Mitume alayhi salam, alikuwa naye anaoa, anakwenda chooni, anashiriki shughuli za kijamii kama ambavyo watu wengine wanafanya, ili mradi sisi tusije tukakadhibisha. Naona? Lakini jambo jingine, sababu nyingine tunamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasoma sira ili mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaweze kuongezeka. Leo tumeliacha somo hili, watoto wetu hawamjui Mtume, Ndio maana hata akifanyiwa dhihaka dhihaka tu inaonekana kama jambo la kawaida. Kwa hiyo hatumjui mtume wetu leo. Kwa hiyo inatakiwa sisi tujue historia ya mtume, wake zake walikuwa ni wepi, watoto wake ni wepi. Leo mtu unakuta na wake wawili watatu, lakini historia ya mtume na wake zake hajui kabisa. Watoto wa mtume walikuwa wangapi, majina yao. Lakini utakuta leo watu ni maarufu, mtu anajua huyu hapa ni Messi, huyu hapa nini, sijui kikosi cha wananchi, sijui wenye nchi, anavijua hivyo vikosi. Lakini watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna wale ashabul nini, ahlul badri, masahaba 313. Sheikh Abdul Wahhab rahimahullah alikuwa akisema katika hii dunia kunahitajika watu 313 tu ambao wataamua kuvurugwa na maisha yao kuishi kama wale watu 313. Dunia nzima itakuwa ni yenye kutengenezeka wakipatikana watu wangapi? 313. Kwa hiyo yanaongezeka mapenzi yetu kwa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mtu anapoitakidi kwamba anakupenda, Lazima atataka kujua zaidi kuhusiana na wewe, unaishi wapi, umelelewa wapi na mfano wake kama hivyo. Lakini sababu nyingine tunasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam inatusaidia sisi kuijua Qur'an. Qur'an aya hii imeshushwa sehemu gani? Aya hii imeshushwa sehemu gani? Unaposoma kwamba tukio hili hapa limekuja hivi, kumbe utapata mwenyewe, vijana wanasema kujiongeza kwamba aha, kumbe hii ilitokana hivi. Kwa hiyo ukiambiwa kule in tatuba ila Allahi faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, mpaka mwisho. Kwa hiyo unaposoma aya kama hizi, ikiwa nyinyi mtatubia basi kweli Mwenyezi Mungu atawasamehe. Lakini ikiwa mtaamua kuendelea kuishi kama hivyo mlivyo, basi tambueni Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na mtume wake, Jibrili yuko pamoja nao, waumini, malaika wote wako pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo itakuwa kuna maana gani kama tutakuwa hatujui kwamba hizi aya zimeshushwa kutokana na sababu gani? Lazima tusome sira. Tukisoma sira tutaielewa vizuri Qur'ani, kumbe hii ilishuka kwa sababu hii. Lakini pia sababu nyingine, Qur'ani nani sira tunavyoisoma it raises our hopes, inahuisha yale matumaini yetu yanakuwa ni makubwa. It lifts our spirit, ule morali wetu unakuwa unaongezeka, and blesses us with optimism, na inatupa sisi matumaini mazuri, kuwa na matumaini mazuri kuhusiana na, yani kutokata tamaa na kuwa na matumaini mazuri kuhusiana na wakati ujao. Sawa? Kwa hiyo inauisha matumaini yetu, lakini inauisha ule morali wetu, lakini inatupa sisi moyo. Sawa? Ma nuthabitu bihi fuadaka. Hiyo inauisha, inakuza ule moyo unakuwa vizuri. Lakini pia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenyewe pia ni muujiza. Yale maisha tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ni muujiza. Hebu angalia, mtu kaishi ndani ya miaka 23 tu, lakini ameweza kuibadilisha sehemu kubwa leo dunia nzima. Sio sehemu kubwa tu, leo hii dunia nzima Uislamu umefika. Hakuna nchi utagusa ambapo hakuna Uislamu ambapo haujafika. Kwa hiyo sira yenyewe ni miujiza. Sira ndani ya muda mchache, mtu mmoja tu, kwanza ile subira yake ni ya ajabu, mihanga yake, zile tabu alizopitia kule, alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini angalia Qur'ani imetufikia leo tena ikiwa kamili, hata wanaojaribu kuichezea wanashindwa kuipotosha. Lakini pia ndani ya miaka 10, miaka 23 aliyoishi, unaona amefanya invention gani. Lakini baada ya hapo miaka 40 iliyofuatia, miaka 100 aliyopitia, waliokuja kufuata wale masahaba, Mtume asema karne bora ni ile ambayo mimi na masahaba wangu maana yake tumekaa. Lakini pia inatupa sisi methodology, sira ya kufufua umma, mbinu za kufufua umma. Leo watu wanaleta fikra mbalimbali, labda tukifanya hivi ndio umma utasimama, tukifanya hivi ndio umma utasimama. Lakini tukisoma sira ile ile juhudi aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, daawa yake ya Makka, basi tutapata miongozo. Daawa yake ya Madina tutajua kwa umma utembee kwa istidadi gani, tutembee kwa level gani katika kulingania umma, juhudi gani tufanye, tuangalie Mtume alifanya vipi na sisi tufate njia hizo hizo. Kwa hiyo inatupa sisi methodology ya kuweza kufufua ule umma. Mujtahidi wakija, maanake atawaleta watu ambao wataweza kufufua umma kwa kuangalia hii sira. Leo wengine wanasoma tu kama kwa kuimba, wengine wanatunga manashidi, wengine wanaimba mashairi, wengine ndio mfano kama hivyo kasida na mfano wake. Lakini tukisoma sira vizuri, wale ambao wamekaa kweli katika ile taratibu vizuri wataweza kufufua umma kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi, vile vile alivyoonekana akifufua nini umma. Lakini jingine tunapata knowledge namna gani ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wanapotaka kujaribu kumvamia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini Qur'ani nini, sira inatupa sisi knowledge ya kuweza kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunajua mashaka gani ambayo yeye amepitia, ile miaka mitatu, mwaka wa huzuni na mfano wake. Sasa wapi tutaweza kujifunza sira? Moja kwa moja, sehemu ya kwanza ambapo tutaweza kupata sources za kujifunza sira ni kuiangalia Qur'ani yenyewe. Allah anamzungumzia vipi mtume, maisha yake toka ilipokuja pale Iqra na mfano wake. Lakini kwa nini sura hii imejipanga hivi, hii imekuja huku na mfano wake, ndio utapata kujua vizuri. Kwa hiyo Qur'ani kwa nini itafanya sisi tumjue? Kwa sababu ndio speech ya Allah yeye mwenyewe akielezea, hata alipomuelezea mtume amemuelezea vizuri. Lakini pia katika hadithi tutaona, lakini pia katika vitabu vya sira, Tabakati ya Ibn Saad ndio ambayo inaongoza kwa kuelezea masuala ya nini ya sira. Na Nadhani tungoje